Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Lengo la leo ilikuwa ni kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na sisi kama idara ya habari Chuo cha Mtakatifu Augustino tuna wanafunzi na tunafunza katika kuelekea kuwa waandishi wa habari watarajiwa. Kikubwa ilikuwa tu kwa sababu kama kauli mbiu ya mwaka huu ni kuhusiana na mambo ya mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi, na tunaona madhara ambayo tunavyoharibu mazingira inavyofanya kwenye jamii. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuadhimisha na watu wengine duniani kote, waandishi wa habari duniani kote, kuhimiza, kukumbuka zile taratibu, ukweli, kuweka usawa kwenye habari, kuhoji vizuri na kuwa na haki na vitu kama hivyo. Na kingine kikubwa tulikuwa tunazindua pia chama cha wanafunzi waandishi wa habari kwenye idara yetu, kama association ya journalism students. Sababu hapa tunafundisha, lakini lazima wawe na zile channels ama zile link za kuweza kufanya kazi na watu ambao wako kwenye tasnia, ambao wanafanya kazi kabisa, ili wafanye wapate zile mazoezi halisi. Sababu tofauti na tunafundisha theory darasani, lazima wazifanyie mazoezi.
Hapa leo ni siku ambayo tumekutanika hapa sisi kama wanahabari ikiwa ni kwa ajili ya kuadhimisha rasmi siku ya wanahabari duniani kote, ambapo sisi kama wanasauti hii leo tumeamua kuandaa event hii ambapo tumeanza na jogging. Tumefanya jogging na workout kutoka Nyegezi Kona mpaka hapa chuoni. Lakini lengo kubwa hasa ni kuwahamasisha ama kuwakumbusha wanafunzi wengine ambao wanasomea masuala mazima ya habari katika maeneo tofauti na pia wanahabari kwa ujumla waweze kutambua umuhimu wao katika jamii kama wanahabari katika kuhabarisha watu mbalimbali na pia kuelimisha. Swala kubwa ambalo linanikwaza naweza nikasema kwamba kuna haya mambo ya kuwanyima uhuru wanahabari, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kuingia katika tasnia hii ya habari kwa sababu tu wanakuwa na ile hofu kusema kwamba ukiwa mwanahabari unakuwa hauna uhuru, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu una nia ya kupata habari ili kuwajulisha ama kuwahabarisha watu wengine, lakini unakutana na vizuizi ama vipingamizi mbalimbali kwamba hauruhusiwi kufanyaje kupata taarifa.
Kwa majina naitwa Riziki John Lukumai, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasomea kitengo cha mawasiliano ya umma kwa jamii. Kwangu mimi natamani kwamba watu wawe na utambua, yaani wawe na uelewa kwamba uandishi wa habari sio kitu cha kawaida kama wanavyochukulia, ni zaidi ya uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni zaidi ya mtu kukaa mbele ya kamera au kukaa nyuma ya kamera. Bila uandishi wa habari kuna vitu hatuwezi tukawa tunajua duniani kule, hatuwezi tukawa tunasema connection between dunia nyingine na dunia ya pili. Kwa hiyo sisi ni link kubwa ya kupata mawasiliano. Watu wanavyochukulia mzaa media, sisi tunatamani kuwaelimisha kwa siku ya leo ya kwamba media ni zaidi ya kurusha video chafu, media ni zaidi ya kuchafua jamii kupitia vyombo vya habari. Zaidi sana ni kuelimisha na kuonyesha dunia ya kwamba sisi bila sisi dunia haiwezi kuwasiliana baina ya upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo utambua wa kujua kwamba media sio sehemu wala sio chanzo wala sio uwanja wa kufanya machafuko, bali ni kufanya vitu kujulikana kwa chanya zaidi. Watu wanaweza kutumia hii pia kama fursa ya kibiashara. Lakini kama mimi mwanafunzi binafsi, ukiachana na ninasomea hii tasnia, ninatamani nikimaliza kusomea hii tasnia yangu niende nikaelimishe jamii kwamba kupitia hii media ambayo wanaiona kawaida kwamba mtu ni kusimama mbele ya kamera, mtu anaweza akashika kamera bila kusomea, tunaweza tukaelimisha jamii ya kwamba kupitia hii media tunaweza tukaibadilisha dunia yetu.
Kwa majina naitwa Maureen Samson Mbise, nasoma mwaka wa pili, nasomea kozi ya uandishi wa habari na mahusiano ya umma. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi waandishi wa habari kwa sababu ni siku ambayo tunakumbukia, yani ni kama tunajipa ufree wa kuongea yale ambayo tunayo kama waandishi wa habari ya kwetu, kwanza ya kufurahia kuwa na tunafanya hiyo kazi ya uandishi wa habari, lakini pia kwa serikali ambayo inaitambua siku muhimu kama ya leo kwa waandishi wa habari. Moja kwa moja ni siku ambayo inakuwa kila mtu anafurahi na ndio maana mnaona tuko wana enjoy kweli, yani career yetu yenyewe inaturuhusu kwamba tu enjoy na vitu kama hivyo, lakini tunaomba serikali wazidi kuwapa ushirikiano waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari ndio Watanzania au tuseme na wananchi. Kwa hiyo tunaomba sana serikali katika siku hii muhimu izidi kuwapa kipaumbele waandishi wa habari katika kujenga ule uhusiano ulio mzuri baina ya serikali na wananchi. Lakini pia iwape uhuru waandishi wa habari popote pale ambapo tunapokuwa tunaenda kutafuta habari, hata pale wakati mwingine tunashindwa, unakuta sehemu ukifika ukienda kuomba habari hawawi free kukupa habari. Kwa hiyo tunaomba pia serikali watusaidie kujenga mazingira mazuri ambapo wakati tunakusanya habari tuweze kupata habari nzuri na kile ambacho ni sahihi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.